Kongamano la wanawake kuhusu maendeleo na uongozi linafanyika katika kaunti ya Kericho. Kongamano hilo linatazamiwa kutoa mwongozo kuwasaidia kina mama kujikimu kimaisha na mbinu wanazoweza kutumia kuhakikisha kwamba wanajumuishwa katika miradi ya maendeleo katika serikali za ugatuzi. Tunaungana na Martin Kosgei atupashe mengi kuhusiana na kongamano hilo.
Naam, asante sana Mwanahamisi. Tunakuja moja kwa moja kutoka shule ya Holy Trinity hapa mjini Kericho, ambapo hii leo kuna kongamano ya kina mama ambao wamefika hapa ili wapate mafunzo tofauti tofauti kuhusu uongozi pamoja tu na kazi za kina mama ambao zinahusisha kivipi katika kaunti ya Kericho. Ili tupate mbivu na mbichi, tunaungana naye naibu wa gavana kutoka kaunti ya Kericho. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye Sema na Citizen. Labda tu tuambie kwa ufupi mkutano wa siku ya leo ni ya nini?
Asante sana. Kwa jina naitwa Susan Kikwai, Deputy Governor Kericho County. Leo tumekuja hapa ili tukuwe na mkutano ya wanawake. Ya kwanza nataka kushukuru UN Women, United Nations Women, kwa hawa ndio wamefacilitate mkutano na Council of Governors. So we really appreciate their support, na pamoja na ugatuzi wa Kericho tumeona ni ya maana kukutana na wamama wa Kericho, lakini pia tumewalika CECs wa Nandi na Deputy Governor wa Nandi na CECs wa Bomet, kwa vile tunataka kuungana mkono kama Wakenya, sio ati Kericho peke yake, lakini tunataka kuona ya kwamba wamama wanaendelea na mambo ya biashara. Sasa kwa ile theme tuko naye leo ni enhancing women entrepreneurship or economic empowerment through entrepreneurship, enhancing economic empowerment of women through entrepreneurship. So tuko hapa na zile kazi tumefanya kwa Kericho, tuko na ile inaitwa one ward one product, yaani kila ward imeamua itafanya kazi gani, na tuna furaha sana ya kwamba hiyo inalingana na ile Big Four ya His Excellency the President of Kenya, ya kwamba kuna wodi inasema tunataka kufanya biashara ya maziwa, kuna ile inafanya ya pineapple, kuna ile inafanya ya passion na kadhalika. So tuna furaha sana kuwa hapa na tunataka kuona ya kwamba maisha ya familia za watu wa Kericho imeenda mbele, na hii inaitwa Gender Round Table. Sasa hata tuko na wanaume hapa kwa sababu hatuwezi, kwa kimila hatuwezi kufanya mkutano pasipo wanaume.
Pia labda ungesema tu neno kutokana na zile mimba za mapema ambazo tumeshuhudia. Je, kuna masuala kama hiyo katika kaunti ya Kericho? Alafu ni hatua gani ambayo mnachukua kama akina mama?
Yes, tuko na hiyo shida hapa Kericho County, na tukienda mbele tunataka watu wa Kericho wahusike na kuona ya kwamba culture yetu, utamaduni wa Kipsigis inafuata. Zamani hizo vitu haikukuwako, lakini siku hizi tumesahau kuchunga watoto sana vile tulikuwa tunawachunga. Na ninawasihi wa parents, wa teachers na the whole community tuone ya kwamba mtoto sio analewa peke yake na familia, lakini ni village yote wanahusika na kuona ya kwamba watoto wanaendelea na masomo vizuri.
Labda tu kimalizia tu, kina mama hawa wanatoka sehemu gani na ni viongozi au ni kina mama tu yoyote pale katika kaunti ya Kericho? Alafu mkutano huu utaendelea hadi mwendo saa ngapi?
Vile tulipanga hii mkutano, tuko na wamama ya maendeleo ya wanawake, tuko na MCAs elected and nominated, tuko na youth women in business, tuko na experienced women, wale wamekomaa, wale watasaidia wale wengine kukuja juu na biashara. Tuko na persons with disability. So tumeona ya kwamba watu wote wanahusika hapa, wamama wote, na wamama wametoka kwa kila wodi, wodi 30 hapa Kericho County. Asante sana.
Na Mwanahamisi huyo ndiye naibu gavana kutoka kaunti ya Kericho ambaye atakuwa hapa katika hii mkutano ya kina mama. Sijui Nimrod na sisi wanaume tutakuwa na mkutano wetu lini, kwa vile kila mara unasikia tu ni mkutano ya kina mama, wanajadili biashara, labda kuuza maziwa na kadhalika tu. Kutoka hapa kaunti ya Kericho sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.